Jina naitwa Anthony Kirathi Nyambura. Nafanya biashara ya art, mi hutengeneza vitu za art na pia nimeandikwa job kiasi. Nafanya Cottage Hospital Nanyuki, ka geriatric. Geriatric ni mtu mwenye huangalia watu wazee, kuwa take care. Biashara mi hutengeneza shambala, key holder za crocodile, shambala za mkono na art tu hivyo tu ya kukata glass. Chupa ya pombe inakuwa glass ya kukunywa maziwa ama maji. Glass yenyewe mi nakata na glass cutter, naichoma na kando, naiweka kwa maji baridi, inajikata yenyewe. Pande ya art mi mwenyewe nilizaliwa Nanyuki na art nimeipenda sana kutoka nikiwa mdogo. Na art ndio mi naonanga itakuja kunipeleka mbali sana. Yenyewe mimi mwenyewe nimepitia mambo mob sana kwa life. Ka single parent, nilikuwa na single parent, nikaamua ni hustle mimi mwenyewe. Kazi ya kuandikwa ni ya hours, nafanya kwa masaa 4, by saa 7 mi hukuwa nimetokea. Ikifika hiyo masaa ingine afternoon ndio naendelea na kazi zangu. Sikuanzisha na pesa mob hii biashara, nilianzisha na kuanzia kitu kama punch hivi, nikabuy beads. Ya kwanza nilianzishanga na ya Shambala, nikabuy beads na nikaanza kutengeneza Shambala zangu. Yeah, hii ingine ilikujanga ni ya kusoma vitabu na idea za watu wengine. Kaa ya kukata glass kwa chupa na nini na kutengeneza kitu kama bike ya waya ya art. Saizi nikasema nataka pesa kwenda kukopa, labda nikute kama hao wajumbe wenye wanasimama kama senate ama nini councillor hivyo. Juu hata wengi wamenisaidia sana. Juu hizi beads lazima zikuwe na key holder na mob sinanga nazo. Saa mi nikikuta mtu kaa huyo unibaia zingine, ananibaia kaa 10 ama 20 hivi. Youth fund, wacha tuseme hiyo yani ni kaa iko na wenyewe hiyo. Yenyewe saizi hustler lazima ajitegemee mwenyewe. Juu yenyewe sasa kabla upitie hiyo process yote, time yako itakuwa imepotea. Juu hata hiyo nayo bado ni process bado. So unastahili uhustle kwenye utajua upate pesa tu kidogo yenye utapata. Fishing line ndio una nini, unashikanisha nazo hizo beads, unashuka nayo. Hizo kuna shop za Wamasai huku. Mpaka na hii bado ziko Kariakoo, unaweza pata huko. Kuna hizo za beads, unaweza nunua in wholesale ama na kijiko. Mtu mwenye ningetaka kumbig up saizi, ningetaka kubig up madhe yangu juu hajai kufa morale na vitu zenye mi hutengeneza na nazipenda sana. Na mi pia vitu zenye hutengeneza mi pia hupeana. Juu najua sharing is caring, so kuna watu wenye napeanga wa home kama sister yangu pia naweza mbig up sana juu na yeye amenisaidia sana kutoka mbali. Hao wawili, sister yangu na mama. Per day naweza tengeneza kuanzia punch hivi. Naweza uza tano, lakini saizi na focus na wholesale. Na focus kuuza vitu kaa so hivi ndo napata kaa 10K hivi. Yeah. Kwa ma workshop, juu Nanyuki kuna workshop mob sana za art. Hii kazi ni hard work. Hard work na juu saa kutengeneza bead moja unitake 1 hour 15 minutes. Kutengeneza hiyo nini moja, key holder ya crocodile moja na take 1 hour 15 minutes. So inatakanga time yani, hard working bado, inatakanga hard working. Yeah. Challenges ni mob, kuna watu wenye wanataka kubuy kulingana na bei yao, anaona juu ni kitu kadogo, anataka kubuy labda 30 bob ama 20 bob. Yeah. Vitu za art yani watu wengi wa appreciate vitu za art, wanazinunuanga yani hivyo. Moja mi huuza so moja. Ya biashara nimejaribu mob, nimeuza saa Nanyuki town, nilikuwa naziendea Nairobi, tao ndani, nilikuwa na buy saa moja na Roabe. Nikifika Nanyuki nauza na so nne ama mpaka punch kulingana na customer venye ako na mabeshte, but mabeshte nilikuwa nauzia na so nne, kuanzia so nne ya. Biashara hiyo sasa niliacha juu wenyewe kuna Nanyuki yani kuna wengine walikuwa wanasema wataka kubuy na so tatu ama hiyo so nne. Nikiuza hiyo so nne kwa siku ningeuza saa kaa tatu. Nataka kumanga bado, nalipa hiyo nini hapo kwa kibanda bado. So ilikam ikiwa imedai hivyo. Alafu na ilikuwa ni saa peke yake, sikuwa na vitu zingine. But saizi saa biashara saa nimegundua lazima ukuwe na vitu mob saa na vitu nini zingine bado unauza. Sisi saizi tuna mtoi moja, tuna kaboi kamoja kanaitwa JDL. But saizi sioni kama tunaweza pata mwingine, tunatumia contraceptives kujikinga na bado kunini kucontrol rate yetu ya watoi.
The future nataka kujiona nikiwa nimeemploy my youth. Yani nisiandikwe tena kazi, nikuwe mimi ndio sasa naandika watu kazi. Yeah. Ningependa kugotea jeshi ya South Nanyuki. Ningependa kugotea wasee wa chini ya mnazi, Binaisa, Mam, Bro, Sis na kina Jeff na maboys wote wa County Times na wasee wote wana support Shujaaz.